Kimbia leo utuambie ule ukweli. Kaa kiti mzee.
Jama, nina haraka kidogo na mimi ninataka kulikumbuka lile jambo lenyewe kwa vitu ilianza.
Ya. Hata dakika 4 haziishi. Ehe.
Hebu tufanye chapu, naenda sehemu nyingine huko.
Hata dakika 5 haziishi.
Bana dada. Bana, habari bana.
Salama. Mzee ndio huyu sasa.
Mzee wangu.
Ndio marhaba, habari.
Shikamoo. Yaani niliposikia tu simu.
Salama. Jamani, sasa hebu tufanye haraka.
Ndugu yangu.
Haya mengine tuyache kwanza, maana naelekea huko.
Moyo. Yaani ile dukuduku langu lote.
Ila wewe.
Tandika kama mkeka wote tukae tuongee.
Wengine mkae hapa hapa.
Jamani. Mzee huyu hapa.
Baba Loba. Niaje sisi haya. Huyu mzee anakataa Yusufu hakumzika Yesu pamoja na maneno ya watu. Nilitaka nimsikie yeye mwenyewe.
Haswa wewe ndio umesema uzuri leo yuko hapa.
Ehe.
Atuambie ukweli.
Ehe.
Maana huyu mzee sasa huwa anatubadilishaga sana.
Ehe.
Au mama Roba wewe unasemeje?
Mimi? Yaani mimi la kusema sina.
Ndugu zangu, Peter.
Jamani.
Au wewe hutaki kujua ukweli?
Kweli nataka tujue.
Jamaa zangu hapa.
Kweli tujue kabisa.
Ni kweli kabisa.
Yusufu kama amemzika Yesu, tujue.
Ijulikane.
Kama hajamzika, tujue.
Ndio.
Au wewe unasemeje ndugu yangu?
Ni kweli. Unajua watu hawasomi Biblia. Ukisoma Agano Jipya kwa sasa linaeleza wazi kabisa kwamba mwanzo wa Yesu kuzaliwa hadi kifo chake iko hivi. Ukisoma Yohana 19 na ule mstari wa 38 inaeleza wazi. Na isitoshe mzee, yani ukisoma hata nani Marko 15 na ule mstari wa 30 wa 47 inakueleza na yenyewe. Mbali na hiyo, yani hata Luka 23 na ule mstari wa 48 inaeleza vile.
Hata Luka na unasema vile vile kwamba Yusufu amemzika.
Kwa hiyo Yesu
Sasa wewe mzee wapi sasa unakuwa tuchekesha?
unaona
Mbona unakuwa tuchekesha mzee, unafeli wapi? Mama Roba anakuuliza unafeli wapi?
kusoma Biblia.
Wewe sina wewe ulisema sijui ile siku tulikutana kule ukasema eti umeuliza sijui wapi sijui wachungaji sijui namna gani, si ni wewe?
Ndio mimi.
Ukauliza wakakwambia haya haya.
Haya haya ndio wanaoongea kila siku, ndio haya haya wanaongea.
Ah, sawa sawa.
Haya ndio wanaongea.
Hebu sasa, hebu unajua mzee, tufike sehemu baba yetu utuambie ukweli. Sisi bado ni vijana, tuna safari ndefu.
Au wewe mwenzetu uliachia pale pale, au na wewe umefuatilia ukaambiwa haya haya?
Kwa hiyo tushike lipi sasa?
Si ndio nakuuliza, na wewe umefuatilia wakasema hivyo hivyo.
Nimefuatilia hivyo hivyo.
Sasa hebu ngoja niwaelekeze, Kuna maandiko matakatifu na kuna neno la Mungu. Ndani ya Biblia kuna maandiko na kuna neno la Mungu. Wanawasikia watu wanasema hili ndilo neno la Mungu, halafu wale wengine wanasema amina. Amna, hayo ni maandiko. Mkikamate na hicho. Kabla halijawa neno ni andiko.
Kwamba hili ndio
Ili liwe neno lazima lipite kwenye ubongo. Ndiposa Yesu akasemaje? Umpende Mungu wako kwa akili zako zote.
Zote.
Sasa nyie msikilizeni. Maandiko si yanasema hivyo?
Kweli.
Hayo ni maandiko. Sasa neno la Mungu linasemaje? Lazima lipite kwenye nini? Kwenye ubongo. Niliwaambia hivi, nakumbuka sana hii aina ya kuzikwa kwa Kristo. Tena nyie mnakosea, mnasema Yesu alizikwa. Yesu hakuzikwa hata siku hii.
Tunakubaliana kwamba Yesu hakuzikwa.
Ndio. Kuzikwa. Sasa tutakubaliana vipi wakati maandiko yanasema alimzika
Labda iko hivi mzee.
Mimi nasema hivi, Yesu hakuzikwa, hakufa. Aliyekufa ni Kristo na ndiye aliyezikwa na Yusufu.
na Yusufu?
Ndiye aliyezikwa Kristo, sio na Yusufu.
Sasa Kristo na Yesu si ni yale yale?
Ndio yule yule.
Baadaye sasa, na hilo tuliweke, ila Kristo ni mwingine na Yesu ni mwingine. Na hii ndio tabu ya kutokuwa na elimu, tunasababisha wafuasi wa Waarabu waweze kuwa challenge sawasawa kwamba Yesu sio Mungu.
Kwa kweli mzee, kumbe Biblia waga hauielewi.
Lakini mkisha tutakapokutana nyewe wenyewe mtasema kwamba ngoja tukawakute wenzetu wafuasi wa Waarabu tuwaambie kwamba kumbe kweli Yesu ni nani? Ni Mungu. Sisi wafuasi wa Muhammad tulishaligundua hili kwamba yule Isa ndiye aliyekufa na huyo Isa ndiyo Kristo, ndiye aliyefanyaje? Ndiye aliyekufa. Unaona? Na bado tunakubaliana na Muhammad kwamba Yesu hakufa, bali Yesu alipeleka mbinguni. Tunakubaliana naye kabisa. Ndio maana sisi tunajisema ni wafuasi wa Muhammad na wafuasi wa Yesu, wa Yesu Kristo. Na tulishazoea kusema hivyo hivyo. Sasa ngoja niwaambie, mlishawahi kuona mtu anazikwa
Ndio.
alafu mumalize siku tatu, yani watu wamemzika, mumalize siku tatu ya nne, mwende mkakute mle hamna lolote.
Mazingaombwe.
Hizo ni miujiza za Yesu.
Kama mazingaombwe sawa.
Kwamba wakati mnazika labda ilikuwa ni mgomba, labda ilikuwa ni nini, lakini hata hivyo mtalikuta mtu siku nne tu hakuna mtu tena, ilikuwa ya tatu hakuna mtu. Alafu nyie mnasema eti mwanadamu alimzika. Huko ni kutokusoma Biblia kwa kuielewa. Lakini mimi kwa kuielewa, au sisi sasa hivi tuko wengi, unajua kanisa letu linaitwa hadi Ulaya.
Kutoka Afrika hadi Ulaya.
Likipitia pale Maka, alafu linaenda linapita pale Gaza, linaingia Ulaya.
Kuona bahari ya Hindi linavuka.
Kwenda kuwaambia hivi, nyie watu mlitudanganya mno.
Wazungu hao.
Huko nyuma alizikwa mwingine kama huyu Kristo, na huko mwisho wa dunia atazikwa mwingine kama Kristo. Sasa ni nani anayewazika? Mliniuliza siku ile. Tukisoma Kumbukumbu la Torati, ukimwangalia Kristo kule kuzikwa kwake ni sawa na yule aliyezikwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Walimuona tu pale amekufa, alikuwa anaitwa Musa. Wakamwona amefia pale. Kwa nini amekufa hapo? Wakaanza kuulizana, wakasema mbona alikuwa mzima tu, usifikiri yule alikuwa anaenda na mabodyguard, ghafla ameanguka amekufa. Ndipo wakasema kwamba ameuawa na yeye mwenyewe aliye juu. Ukisoma vizuri pale unaambiwa kwamba kaburi lake halionekani hadi leo. Yaani amekufa pale, si wewe umesema Zingombwe? Mungu wetu ndiye baba wa hayo. Yuko pale amekufa, ghafla hata kaburi lake halionekani. Ndipo wakasemaje, kamzika nani? Mungu. Haonekani, hakuna cha mfupa, hakuna cha nini. Na ndipo hapo hapo tunamkuta na Kristo naye siku moja, ya pili, ya tatu, hakuna kinachoonekana pale. Sisi wasomi wa Biblia tunajua kwamba yule aliyemzika Musa ndiye aliyekuja kumzika na nani? Na Kristo. Maandiko yanasema katika Wakorinto sijui ngapi, sasa mnanishtukizaga. Wakorinto sijui ni wa kwanza sura sijui ya 15, tunaambiwa ghafla utakuja kama vile umeme. Hakuna cha kupigiana simu kwamba weka tayari Yesu huyo. Kama nini? Kama radi, kama umeme. Chu, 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 chu. Yule wa mwisho sasa anayekuja kuzikwa na Mungu. Kufumba na kufumbua. Kwa mfano kama hapa, nyesi mmevaa hizo Yanga na sijui ni nini CCM na nini.
Chama la wana
Mimi mtakuja kuona haya, hii simu, makalamu na mayanga na manguo yote yako hapa hapa.
Wananchi.
Mwanadamu haonekani. Wapi mnaanza? Tufanyeje? Kumbe yule aliyemzika Musa, yule aliyemzika Kristo, na huyu anayemzika huyu wa mwisho, yani kanisa katika Wakorintho hao Ukisoma sijui na wapi panasema hivi, jamani, ni kufumba na kufanyaje na kufumbua. Bwana huyo anakuja kuwachukua walio wake. Msifikirie kwamba atakuja sijui awabebe. Wengine eti huwa wanasema kwamba tutafufuliwa, wanafikiria tutatoka na haya mamifu. Nilikutana mwingine nikamuulizaje, yale mamifupa na mafuvu na manini yako huko Roma, si Waroma walienda wakaiba vitu vitakatifu vya Mungu kule, wakavichukua, sijui ni kuiba, sijui ni kujambazia, mimi sielewi. Wakavichukua wakavipeleka Roma. Sasa vyote viko huko, manani yako huko, manini yale masanda na yale mataji ya miba yako huko, lile lifimbo la siki yako huko. Sasa na mafuvu alipeleka huko. Kuja ati ananiambiaje? Ananiambia kwamba si alifufuka. Hivi nyie mnafikiri alipofufuka alienda kama mwana wa Maria alivyokuwa? Yaani mle aliyemzika ni Mungu mwenyewe, sio Yusufu. Yusufu alienda akamuweka tu. Yeye akafikiri labda amemzika, na hakujua kwamba huyu atatoka humu, hakujua. Alijua wamezika kweli. Kumbe sisi wasomi wa Biblia tunasema kwamba alizikwa na Mungu. Hiyo ndio namna ya Mungu kuzika, hakuna kuona chochote, ni vumbi linapulizwa, wala hatujui linapulizwa saa ngapi. Musa walimuona yuko pale, hawajui lilipulizwa saa ngapi. Jamani, mimi naomba hivi niishie hapa. Kama kuna swali ambalo labda nimeachia achia, naomba nielekeze kidogo, lakini nilikuwa naomba kawaulizeni hiki nilichokisema, aliyemzika Kristo atakayekuja kumzika wa mwisho anaitwa kanisa, ndio yule yule, na aliyemzika Musa na yeye ni yule yule.
Kwa aliyemzika Yesu ni kanisa.
Sio Yesu aliyemzika Kristo au Isa.
Ni kanisa.
Ni Mungu.
Ni Mungu Kristo na Isa wamezikwa na Mungu.
ndiye aliyemzika yeye. Kristo au sio Kristo na
Kristo au
Isa.
Alizikwa na Mungu. Yesu yeye hajazikwa, bado yupo.
hajafa wala Tutakuja tuelekezane baadaye.
Yu hai.
Yuko hai. Yuko kazini pale. Aliyezikwa na aliyemzika Musa ndiye aliyemzika Mungu. Na atakayekuja kuzika kanisa ndiye aliyemzika Kristo, sio Yusufu. Yusufu ana ubavu wa kuzika ule mwili.
Ndugu zangu.
Kwa hiyo jamani, mimi naomba tuishie hapa.
Unasikia mzee?
Mama nilikwambia
Unasikia baba? Hawa ndugu zangu tulikuwa kwenye mpira huko, tunamwangalia Azam. Sawa? Mimi kila siku huwaga nawaambia huyu mzee ana danadana kama za Sikudu chenga. Anachezesha mpira mpaka kwenye mabega. Lakini uwanjani hamna lolote.
Huwa nawaambia kumbe unamjua na Sikudu. Oh, Simba si zote Simba.
Wachezaji kinaonana.
Kumbe moyoni na Sikudu unamjua.
Wachezaji onana,
Jamani, mama nilikwambia niko haraka.
uhalisia.
Naomba sasa niendelee na zangu. Na nyie endeleeni kutengeneza urembo.
Kwa mzee.
Asante, ni kuondoa chawa.
Wewe mzee Mbwiga.
Mbwiga.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nataka niende huku. Unajua tunaishi kwa kazi. Nataka kuangalia mvua inanyesha, niangalie kama imebomoa matuta.
Nina siku siji kwa yale majaruba yako kule vipi?
Kweli wewe unayakumbuka? Unayakumbuka. Jamani, itakapojitokeza mimi nipo za muhimu tutoe taarifa, tuje na maandiko. Kwa mfano Kumbukumbu la Torati wakati Musa anakufa. Ndio. Kwa vile maandiko huyo amesoma, anasoma sana, mtayakuta. Hakuoneki baadhi yametoka.
Baba, wewe asante.